Ilikuwa mawiki, ikaja ikawa siku, yakaja sasa hivi yamebakia ni masaa machache sana. Hayawi hayawi yamekuwa timu mbili bora kabisa katika nchi yetu, naweza nikatamka ni moja kati ya fainali bora kabisa ya FA ambayo kuwahi kutokea katika nchi yetu. Hapa nipo nje ya uwanja wa New Amani. Hii ni barabara ya Amani, barabara ya Amani, hii barabara ya Amani. Lakini kuna kitu cha ajabu nimekiona hapa. Bana, lazima nikawaoji. Kuna maajabu nimeona uwanjani. Sawa, na wao wapo. Wa alaikum salaam, hali vipi? Leo mnashinda?
Tuna uhakika kabisa kushinda na tumejiandaa vizuri kwenye mechi hii.
Uhakika umeupata wapi?
Tuna uhakika kwa sababu tuna kile tulichokifanya katika mchezo wetu wa leo.
Sasa. Kwa hiyo ubingwa mnachukua?
Uhakika hakuna mshabiki wa Yanga utakaye mhoji ikawa hawezi kueleza vizuri kwenye swala kama hilo.
Una uhakika?
Nimetoka Mtwara kuja kubeba kombe.
Umetoka wapi wewe?
Nimetoka Mtwara kuja kubeba kombe.
Mtwara mpaka Dar es Salaam nauli bei gani?
Kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam nauli shilingi 40,000.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar nauli bei gani?
Shilingi 30,000.
40 jumlisha 60 70.
Ndio. Kwa hiyo kwenda Bado kulala.
na bado kulala. Kwa sababu ya Yanga.
Kwa sababu ya Yanga na niko tayari kufa kwa Yanga.
Mtwara.
Siwezi kuja hapa nikabeba watu, ninabeba kombe hapa. Uhakika. Nimetoka Mtwara, nimekuja hapa kubeba kombe.
Gift Masha ametoka Mtwara. Bana wewe hapa Zanzibar wapi?
Bwana mimi sio wa Zanzibar, mimi natoka Dodoma, makao makuu.
Dodoma.
Dodoma, Nkungu.
Umeifuata Azam.
Nimeifuata Yanga baba, nimeifuata Yanga.
Mbona unaanza uoga mapema uoga? Hata jezi hujavaa.
Nisikilize, hamna cha uoga.
Muoe muoga.
Hamna cha uoga wala nini.
Mbona usivae jezi?
Yanga naikubali sana, jezi sijavaa zinitoshi. Uone mwili jumba huu. Hakuna jezi saizi yangu. Sijaona, lete jezi ninunue sasa hivi.
Kwa hiyo wewe umetokea Dodoma.
Dodoma Nkungu, Nkungu Chama. Nimeifuata Yanga. Yanga naipenda mpaka nachanganyikiwa. Yaani namshukuru sana Mungu kutuletea huyu Engineer Hersi. Yaani ni hatari baba, ni hatari. Kombe lazima leo baba.
Bana kuna ulinzi leo. Kuna ulinzi. Ha. Combat tupu. Ha. Umefanya jezi ya Azam kabisa leo mnashinda.
Tunashinda na ushindi ni uhakika. Uhakika tunashinda leo.
Na mpaka mmevaa jezi mmejiamini.
Uhakika tunajiamini, ndio maana tupo hapa, tunalichukua, tunaliachaje? Alafu yani kuna kitu watu hawajui. Unajua Azam ya kipindi kilichopita ni tofauti na sasa hivi.
Ndio.
Ujue mwekezaji Bakhresa alichokifanya kidogo kama kainvest kwenye team tofauti na zamani. Tajiri haswa kainvest kidogo kwenye team tofauti na zamani. Kombe tunalichukua mzee wangu kiufupi.
Leo
tunachukua. Kuna
Bana njoo Kiblakasia njoo. Mbona umecheka kidharau?
Anajipa matumaini tu bwana.
Lakini sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii bato ya leo hapa uwanjani, bato ya leo tamu. Kwa sababu gani? Kwenye ligi Yanga ameshinda moja, Azam kashinda moja. Sawa eh? Kwa hiyo leo hii ni mechi ya tatu ambayo tutajua sasa nani kashinda mbili na nani kafungwa moja. Unasemaje kwamba unamchukulia barida, yani Azam unamchukulia kawaida kwa sababu gani?
Yaani huyu Kanifunga na sasa mimi ndo na
Kwani huyu hajawahi kukufunga? Okay. Kwa hiyo mechi ngumu leo.
Huyu mimi nalipiza kisasi hapa hapa afu na mwadi namchukua yani. Hapa hapa yani.
Leo.
Leo hii.
Dobie, nisikie mimi na uniamini. Leo kombe tunachukua.
Nakusikiliza wewe. Njoo basi hapa kama Mike ndio yuko hapa.
Maneno
Mike yuko hapa.
Cheki, wapige hesabu mara ya mwanzo, mara ya mwisho kapigwa nani? Ushafahamu, alafu awaze
Wajibu swali, usiniambie, usiniangalie mimi. Mara ya mwanzo manake ni mara ya mwisho. Haya, mara ya mwanzo kapigwa nani?
Nimepigwa mimi.
Kama kapigwa yeye imeisha, uhakika ili kombe tunachukua. Uhakika.
Anapigwa tena, leo anapigwa kama alitupiga sisi na leo anapigwa. Na leo anapigwa.
Uwezo wa kutufunga.
Hakuna uwezo wa kutufunga. Tumekamilika.
Kwa nini kwani fence?
Useme rafu kama rafu na wewe
Tumekamilika kwenye mafuadi, mawinga,
Wingi wa mtu sio kama unaingia peponi hivyo. Wingi wa watu sio kuingia peponi hivyo.
Wingi wa watu sio kuingia peponi.
Angalia bana hapa bwana.
Wingi wa watu sio kuingia peponi.
Leo hatuambii kitu hawa, tunapiga.
Shafahamu, unaweza katu watu wawili tu lakini jahanamu kaingia.
Hawa leo hatuambii kitu. Tunapiga tatu, tunapiga tatu leo.
Wewe mwanangu ajifariji. Kama kapigika Simba tano, kama kapigika Simba tano, basi hadi Azamu pia atapigika tano.
Watafungwa kama ngoma, kama ngoma kaka.
Hiyo haina mbambamba.
Mkono huu hapa, huu mkono anakaa chuma tano.
Mtu anakaa hizi kavu pembeni.
Bana, Gift Macha, mimi sina la kusema,
Kalili maneno yangu, chuma tano.
Nasemaje?
Anakalika chuma tano.
au ni mashabiki kukuthibitishia leo kwamba leo shughuli yake sio ndogo.
Chuma tatu, chuma tatu. Moja la baba ni vita, ni vita.
Hii ni bado nje, alafu ni mapema sana, hata jua bado halijazama.
Bado hatujaenda konda baba.
Nafikiri unaona fujo na kelele za mashabiki.
Aloua uwawe. Aloua uwawe. Azizi Ki baba ni kisanga. Tatizo. Yaani tatizo. Huu msimu tunaomaliza kama hivi kisnepa, lakini unaokuja baba vita hiyo.
Kama ilivyokuwa.
Gift Macha, nakupa kijiti hapo uendelee kidogo, kwa sababu unaona fujo imekuwa nyingi. Bana, leo ujue mechi kweli, leo mechi kweli ujue. Ni kama unavyoona hivi nje huku mechi kweli. Jama la Dodi nikiwa nje ya Amani Stadium, New Amaan Stadium. Kuongozwa na mashabiki. Gift Macha, endelea.